Ati tutawacha nyinyi muongee last. So tumalizane na hao wageni alafu wadosi wakuje waongee, si ndio? Karibu mweshi.
Asante sana. Walimu walimu wa walimu walimu wa God is good and all the time. Asante sana ndugu yangu Edwin Sifuna, who is also my Secretary General, na niwashukuru walimu kwa kutupa nafasi hii for us to share a meal. Today is an important day, especially to the architects who mold the young people that end up becoming the leaders of this country. We appreciate teachers for the sacrifices they make, for what they have done to bring out the various professionals that we have in our communities. Nimesikia kila mtu hapa akisema shule ile alisoma. Pia mimi nilifundishwa na walimu. Nilisoma shule ya St. Mary's Mosocho kule Kisii. After hiyo nikaenda kwa the only school on the equator. Inaitwa the Maseno School. After hapo nilijipata tena nimeenda Maseno University, na kule Maseno University nilisomea kazi ya kuwa mwalimu, na mimi ni mwalimu wa Kiingereza na literature. So I'm one of you and I'm happy to be here today. My brother Sifuna, just to remind you that in Kenya, the biggest professional community ni profession ya walimu. Umesikia kwamba walimu ndio watu ambao wameajiriwa wengi kabisa, lakini tena tuko na watu ambao wamehitimu 500,000 ambao hawajapata kazi kama walimu. Na kwa hivyo ndio sababu unapata wakati IEBC inatafuta watu wa kuajiri kama presiding officers or even deputy presiding officers, watu ambao wanachukuliwa haswa ni walimu, sivyo? Kwa hivyo leo hapa umekutana na a majority of the presiding officers in the year 2027. Kitu ningependa kusema, teachers are some of the severely overworked Kenyans and grossly underpaid. Yet, we were lied to and hoodwinked as a country by an individual that when he gets to power, he will try and ensure their welfare is taken care of. He, however, got the opportunity and aggressively attacked the pay slip of these very people. Sivyo? Wangapi hapa wameumia na zile taxes ambazo zimekuwa imposed? Na ni wangapi hapa wanaumia na ile SHA ambayo inakatwa kwa payslip? Na ndio sababu mimi ndugu yangu Sifuna, because this government is oppressing teachers, is oppressing everyone else in this country, and particularly the employed people who have so many dependents. Mimi wakati party leader wangu aliingia kushikana mkono na this government, I call it an unfortunate government. Mimi ndugu yangu, mambo ya broad-based government, sababu raia wanaumia, mimi sipo. Na mimi niko kwa ile mrengo ambayo inasema William Ruto na vifaranga wake wote waende nyumbani. Sivyo? Wangapi wanasema one term? Wangapi wanasema one term? Sitaki kuongeza kupita hapo. Mwenyezi Mungu awabariki. Allow us to dash for the next meeting. Asante, tusiharibu mkutano tafadhali.
Wapi makofi ya Kibagendi? Asante sana mheshimiwa. Sasa kwa ruhusa yenu, ngoja tu mheshimiwa. Tunataka tusikie aliyekuwa CEC wa education hapa Nairobi, anaitwa Janet Muthoni Ouko.